Uko tayari nyota yako iregee tena? Malaika wa kupeana nyota ako tayari. Malaika wa kupeana nyota ako tayari. Mara ya kwanza zunguka, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Zunguka, zunguka, zunguka. Nyota, nyota ndio hiyo. Walioiba, nyota ndio hiyo, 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 nyota ndio hiyo. Pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota, pokea nyota. Hiyo. Wanaume, leta watu, leta watu, leta watu. Saidianeni kule, saidianeni kule, saidianeni pande ile, saidianeni kule, saidianeni kila mtu, kila mtu kamata mahali, kila mtu kamata watu, ni wengi zaidi. Pokeeni nyota, pokeeni nyota. Kila mahali fire, kila mahali fire, kila mahali fire, kila mahali fire. Naachilia msako, msako kule katikati, moto kila mahali, moto kila mahali, kila pepo inashika moto, kila pepo inashikwa na moto, kila pepo inashikwa na moto. Moto hapa, moto hapa, moto hapa, naakisha moto hapa, hapa naakisha moto, hapa ni moto, hapa ni moto, chomeka na moto, chomeka na moto hapa, hapa naakisha moto, naakisha moto hapa, hapa naakisha moto, naakisha moto hapa, hapa moto ndio hiyo, moto ndio hiyo, moto ndio hiyo. Chomeka leo, mulali ndani leo, mutalala ndani. Come out now, come out now, come out now, come out now, out, every demon, out, out now. Shatatatata. Siku ya Jumapili itakuwa na ibada ya nyota, na kila mtu atafuta kitambaa nyeupe akuje nayo. Tafuta kitambaa nyeupe wewe ukuje naye yako mwenyewe. Nitaiaombea hiyo kitambaa, nitaiekelea mkono, niweke roho. Nyota yako ilichimbua kwa barabara, ndasiwe mambo yako yote yameenda mrama, mambo imekugeuka. Ulikuwa unaona uko juu, sasa uko chini. Bwana ananiambia nyota yako walichukua wakachimbia kwa barabara, lakini maana uko na senior prophet hapa, naregesha nyota yako tena, naregesha nyota yako tena, naregesha magari zako tena, naregesha mashamba yako tena. Pokea mara moja. Oh my God. Pokea hiyo, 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 pokea hiyo. Shatatatata. Hapa kuna operation hapa. Operation ndio hiyo, operation ndio hiyo, operation ndio hiyo. Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire, semeni fire. Ipa pa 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 pa. Ita ta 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 ta. Naachilia fire, naachilia moto kila mahali, kila mahali, kila mahali, kila roho ya giza, kila roho ya mapepo, kila roho ya mashetani, nimeshika mateka, nimeshika mateka, roho ya majini, roho ya devil worshiper, come out now. Naona kule mbele, naona mkono wa Bwana. Bwana ananiambia msiwe na wasiwasi, ameshawabariki tayari. Bwana ameshawabariki tayari. Bwana ameshawabariki tayari. Bwana ameshaachilia neema kwako tayari. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini uko na kilio kuhusu mtoto? Nini una kilio kuhusu mtoto huyu?
Babake aliniacha. Babake.
Babake alikuacha? Naona mimi namuona kule nyuma ako na kilio, anashika mtoto lakini moyo wako unalia kuhusu mtoto. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia na anakutumia malaika mtu.
Amen.
Kuanzia sasa anakutumia malaika mtu. Sawa? Na ule mtu atakusaidia, utasaidika, utainuka na utaona mkono wa Bwana. Na ule Bwana atakuja kukutafuta. Naelewana?
Yes.
Atakuja kukutafuta.
Na sina chakula kwa nyumba, niko na siku 3 kama sijakula na kunywa uji na maji moto.
Unakuja uji na maji moto. Unakaa wapi?
Huku Kariakoo.
Na unanyonyesha.
Yeah.
Jesus. Wacha tumutumanie unga. Sema amen. Tumutumanie unga right now. Tumutumanie unga kama 2, mchele kilo 2 na mafuta lita 3 na sukari kilo 2. Si ni sawa hiyo? Yeah.
Shopping unaonaje?
Iko sawa.
Iko sawa. Umesema unakaa wapi?
Hapa Kariakoo.
Kariakoo. Hii receipt nataka nikuwekee hapa. Sawa? Nitakuwekea receipt hapa, itakuwa kumbukumbu kwa maisha yako. Maana kuanzia leo unainuka.
Amen.
Unainuka.
Amen.
Hautawahi fanyiwa shopping. Utafanyia watu shopping.
Amen.
Sawa mama?
Yes.
Utafanyia watu nini? Shopping.
Shopping.
Wewe hautawahi fanya shopping maishani mwako.
Amen.
Wewe ndio utakuwa ukifanyia watu shopping.
Amen.
Pesa zinamiminika, utakuwa sawa.
Amen.
Sawa mama? Baba Mtakatifu wa Israeli, asante kwa neema na rehema. Hii risiti iwe kumbukumbu. Tarehe ya leo iwe muujiza kwa huyu mama. In Jesus name. Amen.
Praise the Lord. Nashukuru Mungu kupitia hii madhabahu ya nabii wetu. Tuliingianga hapa, hata sikuanga nataka kukuja hapa, sikuwa nimeokoka. Lakini wakati niliingia hapa nilimuona Mungu. Tuliingia hapa hata tukiwa tuna pikipiki, pikipiki nikapata hapa. Tukaingia hapa tukuwa na nyumba ushago, tukajenga. Hii mwaka tumefanikiwa tukapata gari. Sasa nashukuru Mungu kwa hiyo shuhuda.
Nabii mkuu na kiongozi wa kanisa la Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7, Jeremiah Kioko anakualika kwenye ibada kubwa.
Wewe uliye na maugonjwa sio ngumu kupona. Wewe uliye na kansa sio ngumu kupona. Wewe uliye na ukimwi sio ngumu kupona. Wewe uliyeamini sio ngumu kupata gari, sio ngumu kununua shamba, sio ngumu kununua vitu vizuri. Pokea kwa jina la Yesu. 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 In the name of Jesus. Nyota yako na ing'ae, ing'ae kifedha, ing'ae kimaendeleo, ing'ae kwa heshima, ing'ae kwa familia, ing'ae kwa ukoo wenu, ing'ae kwa jina la Yesu. Receive it. Oh Jesus.
Aki, huyu tulimpea aibu, alijifanya yeye ni shujaa.
Yeah.
Acha tuone Mungu wake ako wapi.
Yeah.
Sasa anateseka, anaenda kufanya umeiti wanamfukuza. Anaenda kwa nyumba ingine umeiti wanamfukuza.
Kai.
Kwa sababu tulimtumia spirit ya rejection.
Inua mkono sema, mchawi yoyote aliyeniroka, aliyeroka watu wetu.
No.
Mama kama huyu akifanya umate.
Huyu mama jirani, yeye ndiye alisema yeye ataweka nyota na unajua yako na majini. Wakampeleka huko baharini.
Kama ya kekele, kuja hapa. Teketea na moto, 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 teketea, semeni fire.
Sasa nilikuwa napumua, nasikia inapiga ngeta hapa, inastiki hapa, inandunga hapa na inapiga ngeta hapa chini na kisingino inauma.
Aha.
Sasa 2 weeks ago kuna Sunday nilikuja hapa na slippers, hii mguu haiwezi ingia kiatu. Sasa nikauliza Mungu, na nitaimba praise aje na vile napendanga praise.
Aha. Oh, mnapenda praise eh?
Nikajikaza tu nikakuja.
Aha.
Sasa asubuhi kuamuka saa 10 nataka kujipanga nikuje ibada.
Yes.
Nikasikia sasa ndio wasi imepiga ngeta kabisa.
Mguu imepiga ngeta.
Kabisa. Nikaambia shetani, unless ung'oe hii mguu mbaki nayo, lazima niende kwa ibada kwa sababu hii ibada ni ya miujiza na ni lazima nipate muujiza wangu.
Eh. Ngoja, yani asubuhi mguu saa 10 imekupiga ngeta.
Kabisa.
Ukaambia shetani aje?
Mpaka nikasweat, nikaambia shetani,
Ngoja, shetani akakupiga ngeta.
Mungu,
Ngoja mama, songa. Songa hivi tusikie. Shetani akakupiga mguu asubuhi saa ngapi?
Mungu, asubuhi kukanyanga nje hivi saa 10, unless ung'oe hii mguu mbaki nayo, lazima niende kwa ibada kwa sababu hii ibada ni ya muujiza na ni lazima nipate muujiza wangu.
Na ukaambia shetani aje? Yes. Patia Yesu makofi kwa ajili ya hiyo. Na ulipokuja asubuhi?
Nilipokuja asubuhi nikaingia kwa lift.
Yes. Aha.
Kukuja hapa tukaanza ibada.
Yes.
Kusimama nasikia bado mguu na sweat.
Aha.
Saa ya praise ikafika.
Yes. Yes.
Nikauliza Mungu, sasa nitadance aje?
Mm-hmm.
After kuimba praise nikaambia Mungu, nikikaribia apostle, leo nimechoka, aone hii Mungu na aniponye niende kwa amani.
Mm. Yes. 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 Amen.
Sasa after kumaliza ibada, hii mguu nilienda kuifanyisha practice hapa kwa stairs.
Yes.
Nilishuka na nikapanda nikiwa sawa.
Vile nilikuombea hapa. Ulifanya practice kwa stairs, ukashuka
Na nilikuwa nikiteremka hapo lazima nishikilie ukuta ndio niteremke na nipande.
Lakini after kukuombea
Niliteremka vizuri sana na nikapanda.
mpaka chini.
Mpaka chini na nikapanda.
Hiyo ilikuwa practice.
Practice.
Kupima kama umepona. Patia Yesu makofi mazuri. Simama, sema ye! Tukana. Na simama hapa kusema ijulikane kuna Mungu wa Jeremiah, ijulikane kuna Mungu wa Galilaya, ijulikane kuna Mungu wa Yakobo, ijulikane kuna Mungu wa Isaka, ijulikane kuna Mungu wa Ibrahimu. Katika ndoa yako, katika nyumba yako, katika maisha yako, naachilia moto, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire, naachilia fire. Shaka ta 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 ta. Oh, mmenunua gari? Mmenunua lini?
Oh, mwezi Disemba hivi.
Disemba. Kama watu wazee kama wanaweza kununua gari, what about you? Mmewahi kununua gari maishani?
Hapana. Ni moja.
Ya?
Mbele nimenunua pikipiki tatu.
Aha.
Lakini ngaonelea matembezi yangu wakati ya kukua italeta shida. Kanunua kakari
Amua kununua gari. After kufunja madhabahu.
Yes.
Ya? After kufunja madhabahu mkanunua gari. Mungu asimame na nyinyi na awapatie gari zingine nyingi, na watoto wenu waone wazazi wao wanazeeka na baraka. Amen. Nimewabariki.
Ukombozi, uponyaji na urejesho itafanyika hapa kanisa kuu Jesus is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo ghorofa la 7 karibu na Marikiti Market. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.